Naam, na baada ya taarifa hizo za habari kwa ufupi, tuangalie habari nyingine huko Zimbabwe ambapo walimu wanaofanya mgomo nchini humo ambao Alhamisi walitembea kilomita 300 wameapa kuendelea na mgomo wao hadi pale serikali ya Rais Emerson Mnangagwa itakapokubali kuwalipa kwa dola za Kimarekani na kuboresha mazingira yao ya kazi. Lakini wakati walimu walipowasili katika mji mkuu wa Zimbabwe huko Harare mwishoni mwa maandamano hayo, serikali ilikataa kukutana nao. Hapa Kenneth Bwire anasoma taarifa kamili.
Maandamano hayo yaliyochukua wiki mbili kutoka jumuiya ya walimu vijijini hayakuwa rahisi. Waandamanaji walitembea kutoka eneo la Mutare hadi Harare.
It was a journey where we faced some challenges along the way.
Ni safari ambayo tulikumbana na changamoto nyingi tukiwa njiani. Tuliathiriwa na baadhi ya wenzetu walijeruhiwa, walipata uvimbe. Pia tulikamatwa mara kadhaa tukiwa njiani. Walikuwa wanatuchanganya kwa sababu hawakutaka tufike Harare ili tutume ujumbe kwa serikali.
Waandamanaji wanadai nyongeza ya mshahara mara mbili zaidi na kuboresha maisha yao kazini. Polisi walishika doria katika barabara kuu katika mji huo, maafisa wa usalama wakilazimika kufunga lango kuu la kuingia wizara ya fedha.
Then we'll permanently reside here. Schools are not going to be opening.
Tutakuwa hapa kwa muda wa kudumu. Shule hazitafunguliwa, walimu wote wataishi hapa.
Kando na waalimu, madaktari nchini Zimbabwe wako katika mgomo kwa takriban wiki 3 sasa. Pia wanadai kulipwa dola za Kimarekani badala ya sarafu ya Zimbabwe, ambapo wanadai inaendelea kushuka kila siku. Dola ya Marekani ina thamani kwa takriban robo tatu nzima katika soko likilinganishwa na fedha ya Zimbabwe. Jumatano, serikali inasema makamu wa rais Constantino Chiwenga hivi karibuni atakutana na madaktari hao, wakati Rais Mnangagwa Ijumaa amekutana na kundi la walimu ambao hawakushiriki katika maandamano ya kudai mshahara.
Haya ni katika harakati tu za walimu wa Zimbabwe kudai haki yao. Na wakati huo maelfu ya raia wa Lebanon wameingia mitaani Beirut siku ya Jumapili kupinga kuhusu kuharibika kwa uchumi na mzozo wa kisiasa, wakati wabunge wakihangaika kuunda serikali. Waandamanaji walitembea hadi kwenye majengo ya serikali katikati mwa Beirut, wengine wakiwa wamevalia fulana za njano kama zile walizotumia waandamanaji wa Ufaransa wiki zilizopita. Hata hivyo, waandamanaji hao walitawanywa na maafisa wa usalama kwa kutumia mipira ya maji na wengine walifungwa pingu na wanajeshi. Wabunge wa Lebanon wameshindwa kukubaliana kuunda serikali ya pamoja ikiwa ni miezi 7 baada ya uchaguzi mkuu kushindwa kupata kiongozi aliyefikia wingi wa kura. Waziri mkuu aliyeteuliwa Asad Al-Hariri alisema Ijumaa kwamba anatarajia kukamilisha makubaliano mwishoni mwa wiki, lakini wanasiasa na waandamizi wanasema hakukuwa na matumaini yoyote. Uchumi wa Lebanon unakaribia kuanguka kabisa na Ufaransa imeonya kwamba nchi hiyo hivi karibuni inaweza kukosa msaada unaohitajika uliofikiwa katika makubaliano mapema mwaka huu.